Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, naamini uko vizuri kabisa na ni siku njema ambayo imempendeza Mungu. Siku ya leo ni Ijumaa, lakini leo nimetia timu, niko kwa askofu nyumbani kwake FCC Free Church. Kama unasikia makanisa ya Free Church Free, basi nimefika nyumbani kwa askofu, lakini pia nimekutana na wachungaji tofauti mbalimbali, kwa sababu tuna semina kubwa ambayo inaendelea hapa na mkutano ambayo unafanyika mahali hapa ni Uyole. Wewe ambaye unanitazama majira haya, basi hapa ni Uyole. Karibu sana mtumishi wa Mungu, lakini kama hii clip umeiona YouTube basi na TikTok utaikuta kwa Pastor Willy Mbwilo, lakini kama umeiona Facebook ingia YouTube andika Pastor Willy Mbwilo. Mungu akubariki sana. Lakini leo tutakuwa na mazungumzo madogo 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 madogo. Mimi mzee wa kukufikishia taarifa nini kinachoendelea katika kanisa la FCC. Kipi kimejili siku ya leo?
Maandalizi kama unavyoona, hawa ni wahitimu,
Siku ya leo imekuwa njema sana na tunamshukuru Mungu, tumemwona Mungu sana kwa viwango vikubwa. Lakini pia leo imekuwa bahati kukutana na kanda nzima, yani nikisema wachungaji Tanzania nzima wa FCC tuko nao live.
wahitimu wa masomo ya kibiblia. Kwa hiyo wanaruhusiwa
Lakini leo tutahoji kidogo wachungaji baadhi ambao tuko nao hapa.
wahitimu ndio hao wanajiandaa kwenda kupokea vyeti vyao.
Tutajua kwa ajili naamini tuko vizuri, na hapa unaona tuko tunajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye semina ya asubuhi. Leo nitaongea na wachungaji tofauti tofauti. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Watu wanatamani wakuone kwa muda huu, watu tutambue kwa majina yako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Tobias Sambwe, ni mchungaji wa kanisa la Vichachi pale Isebe.
Kumbe ametokea mbali. Lakini baba, tumeona umevaa mavazi tofauti ambavyo tumeshazoea kukuona. Wewe unaweza ukazungumzia vipi hapa?
Kutokana na mavazi haya niliyovaa, ni leo ni siku ya mahafali ya wahitimu wa chuo cha Dakuwiki, darasa la kujenga wito wa kiungu. Ndio leo ni siku yetu ya mahafali, ndio maana tumevaa haya mavazi.
Bwana, naamini umeshaelewa kile ambacho amekifanya, lakini nimesikia toka Jumatatu umeanza na mkutano. Ule mkutano vipi, unaweza kuzungumziaje kwa muda huu?
Kuanzia Jumatatu tunaendelea na mkutano pale Uyole njia panda. Ni mkutano mzuri ambao tunamuona Mungu akiokoa, akitenda, akiponya wagonjwa. Ni mkutano ambao umefaana sana na tunauona wokovu wa Bwana ukitenda kazi.
Amina. Lakini pia baba, tunataka tumalizie neno moja ambalo tunatamani tulifahamu. Wewe huko ambako upo na mji ambao upo, je, watu ambao wanapatikana kwenye hiyo eneo ambao uko wanatamani kufika kanisani kwako wanapataje?
Wanaotamani kufika pale Isebe, unaweza ukatokea Uyole ukapandisha kufika Isionje, pana njia panda ya kuelekea Makete. Ukienda mbele kidogo kuna kijiji kinaitwa Igoma. Igoma pale unakata kuja kushoto, pana njia tatu, unakata kuja kushoto kuelekea Ilambo, hasa inajulikana kama Ilambo Sekondari. Hapo kwa nyuma kidogo kabla hujafika Ilambo ndio pana kijiji kinaitwa Isebe.
Kwa mawasiliano?
Anapatikana kwa namba 0627 33 19 48.
Amina. Naamini umemsikiliza vizuri kabisa, lakini pia natamani niongeze na mwingine. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Kwa majina yako?
Naitwa Petro Siston Yaonga.
Ndio, unaweza ukaangalia kamera mara moja. Na ni mchungaji kutoka mahali wapi?
Ni kiongozi wa kanisa toka kanisa.
Njoo kwa huko. Njoo kwa huko ili aonekane. Jamani, hapa tuko ni kwa nyumbani kwa mchungaji au kwa askofu bishop nyumbani kwake Chaula. Karibu.
My name is Petro Siston Yaonga.
Ndio.
I come from Nungu at Njombe region.
Ndio.
Mimi pia ni kiongozi wa kanisa FCC ndio.
La FCC. Ndio.
Pia namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hicho cha kumtumikia Mungu.
Ndio. Amina.
Lakini tuko mahali hapa ni kwa maandamano ya wanachuo.
Amina. Wanachuo.
Wanachuo ndio.
Naona mmependeza na mmefanya vizuri.
Ni kweli.
Ndio.
Na huu ni utukufu wa Bwana.
Amina.
Ni utukufu wa Mungu. Ni kweli tumependeza.
Amina. Ndio.
Ni utukufu kwa Bwana.
Amina.
Amina.
Basi nikutakie maandalizi mema, lakini pia tuko ninavyokuambia, tuko Free Church kwa nyumbani kwake kwa Yohana Chaula Bishop. Bwana, ndo tunaendelea mahali hapa. Basi na nikiangalia naangalia uongozi Tanzania nzima. Basi wewe ambao unatutazama, tuko timu imekamilika. Lakini pia natamani wasalimie kidogo. Cameraman nifuate.
Amina, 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 amina.
Sasa amina, amina, amina. Na huyu niliyemshika ndio katibu mkuu wa FCC Free Church.
Haleluya.
Na kama wewe unamuona basi nikisema Tanzania nzima tumekusanya viongozi wakubwa wametia timu, basi ndo wako hapa. Lakini pia ungetamani watazamaji wa kufahamu jina kwamba ni jina lako, unapatikana wapi?
Haleluya. Jina langu naitwa Eli Lufingo Mwamwezi, ni mchungaji pale Ifupa Mbeya vijijini, lakini pia ni katibu mkuu wa makanisa ya Free Church in Christ.
Ndio. Amina.
Bwana wabariki sana.
Amina. Lakini pia baba, kidogo nikusumbue kidogo. Kidogo mimi msumbufu kidogo. Lakini pia watazamaji wanatamani sana wajue kwa nini tumekutana hapa Tanzania nzima. Nikisema Tanzania nzima, viongozi wote tumewakuta hapa. Kipi kinachoendelea?
Tumekutana hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa kitaifa ambapo huu mkutano tunafanya mara moja kwa mwaka. Unawakutanisha washirika wote na wachungaji wote, na tunakuwa na mkutano wa kuhubiri, lakini pia tunakuwa na mambo ya kiofisi kuwabariki wachungaji na mambo mengine mengi.
Amina. Vipi, unawaambia nini ambao watu ambao hawajafika na wachungaji wengine ambao naamini wengi hawajafika mahali hapa? Wewe unawaambia nini kwa vile ambavyo hawajafika?
Ambao hawajafika ni wachache sana, asilimia kubwa ya wachungaji wamefika, lakini kwa wale wachache ambao hawajafika nawaambia kwamba kwa kweli kazi ni nzuri na mkutano una baraka sana. Ni bahati mbaya tu kwamba wengine hamjafika kwa sababu ya shida na matatizo, lakini mkutano ni mzuri na una baraka sana.
Ndio. Amina.
Amina.
Amina. Naamini umemsikiliza vizuri, naamini umeelewa. Naamini umeelewa. Wewe unayojiuliza FCC maana yake nini? Lakini hapa ule mzozo ambao watu wengi wana maswali, baba yangu atajibia hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo askofu mkuu ambaye ndo wa kanisa la FCC.
Amina, amina, amina.
Nikisema wanzilishi, basi huyu ndo mwanzilishi Tanzania nzima. Popote unaposikia Free Church in Kristo, basi ndio huyu. Hilo neno yeye ndo atujibia hapa. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Amina. Lakini watu wanatamani wakutambue pia majina yako.
Asante. Majina naitwa Yohana Rafael Chaula.
Amina.
Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Free Church in Christ Tanzania.
Amina. Lakini vipi unaweza ukatupa maana ya hilo neno, kwa nini limetokea wapi?
Ndiyo.
Na hilo neno kwa nini mlipanga mpaka mkaliweka likawa Free Church?
Ya, Mungu alitupa neema kutoka kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 36, Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli.
Amina. Amina. Amina.
Ndipo hapo lilipozaliwa jina hili, kwa sababu tulikuwa tumefungwa na vifungo vingi, lakini baada ya kuokolewa tukatambua tuko huru. Kwa hiyo tukaona tuwekeze jina hili liitwe Free Church in Christ, manake kanisa huru ndani ya Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Bwana, umemsikiliza vizuri. Mimi naamini kwenye comment unaweza ukaandika comment vile ambavyo amejibu. Lakini kwa muda huu hapa natamani nimuulize swali moja ambao wewe ungetamani umuulize. Kuna wachungaji wanatamani kuingia kwenye FCC Free Church lakini wanashindwa kuelewa maana. Unaweza ukawafafanua kidogo baba?
Nafikiri kwamba vitu vingi watu wanaweza kashindwa kuelewa kwa sababu ya elimu.
Amina.
Wakawa na utamaduni wa kufikiri labda kitu fulani au kitu fulani, lakini free ni uhuru.
Amina. Amina.
Ni huru, ni kanisa huru.
Amina.
Free Church in Christ, kanisa huru ndani ya Kristo.
Amina. Amina.
Kasome Yohana 8:36 utaiona hiyo free.
Amina. Amina.
Sasa kama unaweza una mashaka na free ya uhuru, utakuwa una shida kidogo.
Amina.
Kwa hiyo kama mtu anaona sababu ya kutumika pamoja nasi, tunamhubiri Kristo Yesu aliye hai.
Amina. Amina.
Amen.
Amina. Basi baba, nikutakie maandalizi mema, na hapa nilikuwa nyumbani kwake.
Barikiwe sana.
Naamini ameshakuelewesha wewe mchungaji ambaye unatamani uendelee na safari yao. Wako vizuri, nikisema amejipanga, wako vizuri kabisa. Wewe ingia wala usiogope. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kumtumikia Mungu zaidi kwa ukubwa ambao bila wamesema Free Church, uhuru ndani ya Kristo. Kwa hiyo nikukaribishe sana, lakini kwa majina yangu mimi mtangazaji basi naitwa Ibrahim Vyakuziwa, nyuma yangu anaitwa Rafael Angomwile. Na hapa nipo kulikuwa ni nyumbani kwake. Na kama unavyoona tunaenda kwenye ibada na kwenye semina. Hapo utaona wachungaji mbalimbali. Picha ambazo utaziona hapo basi ni wachungaji tofauti tofauti. Nikutakia ibada njema na siku njema, lakini nikaribishe sana kwenye mkutano ambao unaendelea mahali